TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Bwana, zimebaki siku takribani 2 kuelekea dabi ya Kariakoo. Hapa niko na shabiki wa Young Africans na jezi yake ya SportPesa ambapo inadhihirisha kabisa kuelekea ni dabi ya Kariakoo. Itakuwa ni March 8 Benjamin Mkapa. Bwana, vilio naona vimeanza kutawala. Dabi ya Kariakoo tumezungumzia kwa wingi sana, lakini kikubwa tumeona bodi ya ligi imetoa mkeka wa waamuzi kupitia dabi ya Kariakoo ambapo Ahmed Arajiga kutokea Manyara ndio mwamuzi wa kati. Tumeona kwa upande wa Simba baadhi ya mashabiki wameanza kuongea kuhusu uteuzi huo wakiwa hawana imani na refari huyo Ahmed Arajiga. Wewe kwa upande wako kama shabiki wa Young Africans, maoni yako ni yapi katika hili?
Mimi kwa upande wangu kwanza, kama bodi ya ligi ndio imetangaza referee, yani wao ndio wenye mamlaka. Unaelewa? Wao ndio wenye mamlaka. Sasa anapotokea mtu anaanza kuongea kitu ambacho tofauti, kuanza kusema kwamba anatamani refa wake yeye aje kumpanga ili mradi kama labda matokeo kwake yeye yawe nafuu, huo sio mpira. Kwa sababu gani? Mimi nitakumbusha kitu. Arajiga sisi wenyewe kama Yanga tushawahi kumlalamikiaga, tushawahi kuandikaga mpaka barua kwamba alichezesha fainali ya Azam Federation, akaja kuchezesha pia Azam Federation Simba sijui zidi ya nani, akaja tena akaja kupangwa kwenye mechi yetu sisi hivyo hivyo. Kwa hiyo sio muda wa kulalamikia waamuzi, ushanielewa? Na kama haitoshi bado tena tumeletewa VAR ile hiyo VRA. Kwa hiyo sasa sidhani kama ni muda wa kulalamikia. Yaani cha msingi kila mmoja apambane, focus na timu yake, aipe morali timu yake kuelekea mechi hii ipate matokeo. Hivi vitu kwamba mwamuzi huyu hafai, refa huyu hafai, tutoke huko, yani tutoke huko, tutoke kwenye swala la waamuzi. Kwa sababu gani?
Kipindi kile Yanga nyinyi mlilalamika ilikuwa ni makosa unahisi?
Yani anapotokea mtu anapolalamika, ushanielewa? Akija kupata matokeo ambayo kwa upande wake yeye yako vizuri, huyo ambaye analalamika leo huyo mtu anakuja kulalamika kwamba Arajiga hafai kuchezesha dabi. Huyo huyo mechi ya tarehe 8 akipata matokeo hawezi kukumbuka kama alilalamika kuhusu nani Arajiga. Ushanielewa? Kwa hiyo tutoke kwenye kulalamikia waamuzi, tufocus na timu zetu, yani nguvu kubwa tupeleke kwenye timu zetu kuhakikisha kwamba zinapata matokeo na yani matokeo ya haki. Ushanielewa? Wewe funga magoli mengi tuone kama Arajiga atakataa. Yaani wewe funga magoli, funga magoli. Ushanielewa? Yaani ikikataliwa funga, ikikataliwa funga. Hawezi kukataa magoli ambayo yapo clear. Ushanielewa? Kwa hiyo tunapokuja tena unaanza kumlalamikia Arajiga sijui nini nini. Hii inadhihirisha kwamba kikosi chako ni dhaifu. Kinategemea mwamuzi yule ambaye unamlenga wewe aje kuchezesha, atoe penati za chupli ili mradi zikufaidishe wewe. Ushanielewa? Kwa hiyo focus na timu yako, pambana na timu yako, icheze vizuri, isifunge magoli ya usaidi, isipate nani penati za mchongo, uone kama hautofaidika. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa swala la kulalamikia waamuzi kwa upande wangu mimi na uhakika kwa upande wangu mimi, mwamuzi yoyote atakayewekwa kati yoyote, kama upande wangu imeandikwa kwamba Yanga ashinde, atashinda tu hata akichezesha Ahmed Ally, lazima tushinde kwa sababu tayari imeshaandikwa kwamba Yanga ashinde. Ushanielewa? Naweza nikatoka hapa sasa hivi na mimi nikaanza kusema oh, Arajiga hafai, sijui Kayoko hafai, Elisasi hafai. Mwisho wa siku hawa ndio wanakuja kuchezesha, haya tumeshinda. Mwisho wa siku mimi nakuja kunishuka. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi na focus na timu yangu kwamba kutengeneza nafasi na kuzitumia. Yaani dabi inaamua kutengeneza nafasi na kuzitumia. Mfano mechi iliyopita tumewafunga Makolo goli moja. Ushanielewa? Goli la kujifunga lile la Kijili. Simba ndo alitengeneza nafasi nyingi kuliko sisi. Ushanielewa? Kwa hiyo kama unatumia nafasi vizuri, unaweza kupata ushindi. Sasa anakuja tu mtu huko ameshiba sijui wenyewe ameshiba futari yake ya magimbi, anakuja kusema Arajiga hafai. Wewe unataka achezeshe nani sasa? Tuletewe refa ambaye unamwamini kwamba anaweza kuchezesha. Siku zote mimi nakwambia refa akosi lawama, hata achezeshe nani. Angalizo gani? Refari unamzungumzia, refari ndo ambaye mpaka sasa hivi ana beji ya FIFA, amechezesha mechi za kafu. Huyo Arajiga. Arajiga amechezesha mechi za kafu. Ile kwenye ile kombe la shirikisho.
Arajiga kachezesha, niambie wewe kuna refa gani ambaye amechezesha? Na bado haitoshi, AFCON amechaguliwa kwenda kuchezesha mechi ya Kongo sijui na nani, amechaguliwa yeye. Ina maana hawa CAF hawatumii akili mpaka kumuona Arajiga. Wewe umeshiba huko makanda yako na kuja kusema Arajiga hafai. Mlete basi kocha unamtaka wewe, refa aje kuchezesha wewe. Mlete tarehe 8, mlete refa unamtaka wewe tarehe 8 utoki.
Hamasa kwa upande wenu Yanga iko vipi? Maana tunasikia bwana tiketi haziendi bwana.
Swala la tiketi haziendi, mimi kwa upande wangu bado siwezi kulizungumzia, lakini na uhakika tu mashabiki wa Yanga wanaendelea kukata tiketi, na mimi mmoja wapo tayari nishakata tiketi yangu VIPB, utanikuta pale mapema, na naendelea kuhamasisha mashabiki wenzangu wa Yanga tukate tiketi mapema, kwa sababu hii issue ya kwenda kukata tiketi siku ya mchezo nayo kidogo inaweza kaleta sitofahamu, kwa sababu ni hivi vitu vya mitandao, inaweza kuta labda mtandao unasumbua mara hivi na hivi, unajua watu tena kawa wako wengi. Kwa hiyo tukate tiketi zetu mapema kujihakikishia kwamba tunaenda kutoa morali wa timu yetu.
Ni aibu sana kwa mtani wenu akija afu akaujaza yeye uwanja.
Uwezo wana kujaza uwanja, kwa sababu mpaka sasa hivi wao washafyata. Yaani katika mtu ambaye anaingia na hofu kubwa ni yeye. Kwa hiyo sidhani kama utaniambia yani mimi timu mwenyeji, yani umesema kwamba tiketi hazitembei, alafu tena mimi ndo timu mwenyeji, yani ionekane kwamba Simba anaenda wengi kuliko Yanga, na aliyakuwa Yanga ndo ana rekodi kubwa kwa makolo kuliko mtu kuliko wao.
Lakini wao pia wana rekodi kubwa ya kujaza uwanja.
Nani rekodi gani? Walijaza uwanja kwa mechi gani? Mechi gani? Umejaza uwanja kwenye sijui Simba Day unakuja kuzungu. Embo acha hizo.
Kwenye dabi, kwenye dabi huwa huoni kama wanajaa kuliko nyewe.
Acha hiyo kitu bwana. Acha. Hamna. Hamna nakwambia. Mimi nabisha.
Dabi ambayo ulimfunga goli 5 kwa
Mechi ya tarehe 8 ile BM3 wao ndio walikuwa timu mwenyeji. Walijaa. Sisi ndio tulijaa, uwanja ulitapika. Wao ndio walikuwa wenyeji. BM3 anapiga hapa na Chamazi tarehe 8. Magufuli yuko jukwani pale, umesahau? Mechi gani walijaza? Mechi gani? Kuna mechi sisi tuliwaambia watu wajae mpaka Jelimulo anakuja anafungiwa. Baada ya kuambia mashabiki wa Yanga twendeni tukajae uwanja tukakae mpaka juu ya paa, na tumeenda kukaa mpaka juu ya mageti. Jelimulo anakuja anafungiwa. Mmesahau? Mmesahau? Sisi ndo tunaongoza kujaza uwanja bwana. Kuna vitu vingine bwana tusitake kuongea kutaka tu kuwapa content watu. Mmesahau Jelimulo alituambia tukajaze uwanja wa Taifa. Tukaenda tukajaza. Kuna mechi sisi tumejaza na nani na wale nani? Wale TP Mazembe saa 4 tu uwanja umejaa.
baada
Sisi tumekuja kujaza fainali ya Kafu. Saa 4 uwanja umeshajaa, saa 4 uwanja umejaa. Unazungumzia nini ndugu yangu?
ya hapo nini kilitokea sasa?
Tumecheza fainali ya Kafu saa 3 uwanja umejaa. Wewe unazungumzia kujaza uwanja gani kwanza? Sisi tumejaza viwanja vyote. Tumejaza ile Benjamin Mkapa, tukaja kujaza na uwanja wa huku, tumefunga TV na uwanja ukajaa. Mnazungumzia viwanja gani? Sisi tuna rekodi ya kujaza viwanja viwili vyote. Benjamin Mkapa imejaa, huku wapi? Shamba la Bibi umejaa, na shamba la Bibi umejaa, tumewawekea TV. Unazungumzia kujaza uwanja gani ndugu yangu? Viwanja gani sisi ambacho hatujajaza? Eh? Kwenye swala la kujaza uwanja sisi hatuna wapinzani. Tumejaza uwanja sisi, imefungwa TV. Unataka kuzungumzia nini ndugu yangu? TV watu wameenda kujaa. Mpaka Ally Kamwe kakosa nafasi ya kukaa kwenye uwanja mkubwa akaenda kuangalia kwenye TV. Unazungumzia kitu gani? Kwenye swala la kujaza uwanja bwana, sisi hatuna wapinzani bwana. Sisi tukiamua tunajaza uwanja mpaka watu wanakaa kwenye mapaa, kwenye mageti, watu wanavunja, mwisho wa siku wanaenda kutushtaki. Ushaelewa?
Dalili za tarehe 8 inaonekana kama hamwezi kufanya hivyo.
Daliza?
Hamwezi mkajaza.
Uwanja utajaa tarehe 8, nakwambia, shika maneno yangu, uwanja tarehe 8 unakwenda kujaa mpaka watu watakosa sehemu ya kukaa. Halafu sio kujaa tu, tunaenda kukaa mpaka wanakokaa wao. Yaani wale kina Saluti sisi atakuwa fumbata, watakuwa waonekani. Wale kina Kisugu tutakuwa mnawatafuta hivi kwenye TV, wako wapi? Namna ambavyo tutakwenda kujaza uwanja. Mechi ya kwetu, kwa nini tuogope? Achana na swala la hamasa sasa hivi Yanga yani sisi tushaizoea bwana, kama kawaida.
Inaonekana kama kwa
Yaani sio mpaka kwamba bwana, yani sisi sasa mashabiki wa Yanga jinsi tulivyo sasa hivi. Ikishatokea tu swala la kwamba kuna dabi, unaelewa? Yaani si kwetu ni kama kawaida. Jamani twendeni. Kwa hiyo sisi tunakwenda kujaza uwanja bila hata hamasa yoyote. Na hamasa ndio kama hizi tunazozifanya. Si mmenifuata kuja kunioji kwa sababu ya mechi tarehe 8. Mmenifuata kuja kuhamasisha watu, ndio kama hizi tunazozifanya. Unaelewa? Nyinyi wenyewe mnajua kabisa yani mentality kwamba kuna mechi tarehe 8. Timu mwenyeji ni Yanga. Kwa hiyo kama kawaida nendeni. Tunakwenda kujaza na wananchi watafurahi, na uzuri hiyo mechi inakuwa tarehe 8 ni siku ya wamama duniani.
inaonekana tena mashabiki wa Dar es Salaam ndio mmekuwa wagumu kujaa pale kwa Mkapa, maana wengi wanaotoka mikoani ndio wanakuja kujaza ule uwanja.
Hapana. Swala la kujaza uwanja tunajaza mashabiki wa Yanga, haijalishi unatoka sehemu gani. Yaani issue kwamba unajua nyinyi mnachokitaka, mnataka kulipae pale kwamba onekane kwamba watu wa Dar sijui hawaendi uwanjani. Mimi napinga hiyo kitu.
Mimi hiyo napinga. Na inapokuja swala la hii Yanga, kila mmoja na namna ambavyo anavyojitoa na namna ambavyo anasupport timu yake. Ushanielewa? Kuna wenzangu na mimi ambao tunaenda uwanjani, kuna wenzangu na mimi tunaongea kwenye media, kuna wenzangu na mimi tunazunguka kila kona, kuna wenzangu na mimi tunaenda machimbo kwenda kupambania timu ili mradi ishinde. Wote tumesupport timu. Ushanielewa? Kwa kila mmoja na namna anavyosupport timu yake. Ushanielewa? Huwezi kumpangia mtu. Yaani wewe ukisha kwamba bwana mimi mechi naenda uwanjani, mimi watu waniambie nini, lazima nitaenda. Ushanielewa? Kwa hiyo swala la kwenda uwanjani liko pale pale kama kifo, watu wataenda mpaka uwanja utatapika, mwisho wa siku tutakuja kuvunja mpaka mageti, kwa sababu watu wakija ujue ukiegemea geti kidogo tumedondoka. Ushanielewa? Kwa hiyo watu wataenda tarehe 8 watajaa. Watafurika, nakwambia. Shika maneno yangu, watafurika. Mashabiki wa Yanga wana jambo dogo. Tunaenda kumpiga mtu 5 mfululizo, watafurika, watajaa mpaka kwenye mapaa ya mabati nakwambia. Live nakwambia watajaa vibaya mno.
Young Africans mnaingia kwenye mechi hii mkiwa mko kidogo mguu mmoja nyuma kutokana na taarifa za kusemekana kwamba msemaji wenu
Kwa nini? Nani kasema? Mguu mmoja nje vipi?
msemaji wenu bwana, kuna taarifa kusemekana kwamba amepigwa nyundo za miaka 2.
Nyosha maelezo, mguu mmoja vipi? Yaani tunaingia mguu mmoja vipi? Ndio nataka kujua hapo.
Young Africans mnaenda kwenye mchezo huu mkiwa msemaji wenu, afisa habari, meneja wa idara ya habari Ally Kamwe, kamati ya nidhamu imemfungia.
Tukiwa. Unajua hizi figisu zinazofanyika sisi tunazijua. Ushanielewa? Alafu sisi watu waone wasitone watoto wadogo, sisi tunajua kila kona. Yaani kila kitu sisi tunajua. Mimi nakwambia mechi ya tarehe 8 kuna kitu kinaandaliwa. Mimi nakwambia yule kuna refa atakuja kumezeshwa filimbi. Mimi nakupa mapema hiyo, shika hiyo. Kama wanaandaa figisu figisu mapema kutaka kumtafuta bingwa sijui nini, mtu atakuja kumezeshwa filimbi pale. Kila mkitaka kupuliza offside apulizi filimbi haipuliziki. Mimi nakupa hiyo. Kwa hiyo hizi figisu zinazofanyika kila inapoelekea derby, sijui mara Yanga wanadaiwa, mara mchezaji anataka sijui Yanga amefungiwa usajili. Sisi tunazijua hizi figisu zote. Sisi tunazijua. Sasa nachowaomba mashabiki wa Yanga tutulie. Kila tunapokutana derby, na hii yote kwa sababu swala la derby, ujue sisi Yanga derby tumeifuta. Kwa sababu gani? Mimi nitakuuliza kitu swali moja. Derby ya South Africa ni timu gani na timu gani?
Orlando na Kaizer.
Orlando na Kaizer. Ushawahi kusikia Orlando anafungwa mara 4 mfululizo? Ushawahi kusikia Orlando anafungwa mara 4 mfululizo na Kaizer Chiefs? Ushawahi kusikia?
Fuatilia historia inaweza ikawe.
Achana kufuatilia historia. Ushawahi kusikia Kaizer Chiefs kafungwa mara 4 mfululizo na Orlando? Ushawahi kusikia Al Ahly kafungwa mara 4 mfululizo na Al Merrikh? Ushawahi kusikia? Issue ni kwamba sasa hivi derby imeshapata mwenyewe. Ushanielewa? Shika maneno yangu. Derby baada ya kupata mwenyewe wanaandaa figisu. Baada ya kujua kwamba sisi tunajua namna ya kucheza hizi derby. Wewe toka wote kichwa chako na shingo, ushawahi kusikia Simba kamfunga Yanga mara 4 mfululizo? Ushawahi kusikia? Toka wote kichwa chako na masikio, ushawahi kusikia Simba kamfunga Yanga mara 4 mfululizo? Hujawahi kusikia na hujawahi kuona. Ila kinachotokea sasa hivi sisi tumewafunga hao mara 4 mfululizo. Shika, nisikilize. Tunakuja hapo hapo. Mimi nimemfunga Kolo Kolo Kunyo Dunduka FC mara 4 mfululizo. Hapa tunazungumzia hii ni derby. Hatuzungumzii Coast hapa. Coast sijawahi kumfunga mimi mara 4 mfululizo. Ushanielewa? Hatuzungumzii Mtibwa hapa, sijawahi kumfunga mara 4 mfululizo. Hatumzungumzii Azam hapa. Tunamzungumzia Kolo Kolo Kunyo Dunduka ambao ndo tumeunganika, tumetengeneza ile derby. Ila hii derby baada ya kuja kupata mwenye derby ndio zinaanza figisu. Mwaka jana ilitokea hivyo hivyo. Yanga wakati tunaenda kucheza derby wakasema Yanga kafungiwa usajili. Unakumbuka? Ile goli moja lile la kijili. Achana na hilo, Maxi Tobo walizusha yule konkoni yule nani konkoni yule mchezaji mrefu mpaka anaenda kugusa goli, sijui anaenda kugusa wingu. Walisema kwamba ametushtaki sisi. Ushanielewa? Kwa hiyo kila inapokuja derby maneno yanakuwa mengi, yanakuwa mengi. Mimi naomba wana Yanga tutulie. Yaani sisi focus yetu tarehe 8. Yaani hata ukisikia kwamba wamesema bwana nani kafungiwa, sisi focus yetu tarehe 8. Ushanielewa? Yaani hizi propaganda sisi tuachane nazo. Amefungiwa, hajafungiwa, tuachane nazo, tu focus na tarehe 8. Yaani tarehe 8 sisi tu focus nayo, tuhakikishe kabisa kwamba yule mwamba anasimama katikati akileta mambo sivyo tofauti na maagizo wanaotaka kufanya wao, watakavyotaka kufanya wao, anamezeshwa filimbi mtu, mimi nakwambia.
Imani kubwa ipo kwa Elie Mpanzu ambaye ameingia kuonekana ni wa moto sana.
Nakwambiaje? Ngoja nikwambie kitu. Yanga ina wachezaji wenye quality hali ya juu. Yanga wanaweza kucheza derby kuliko ambavyo unafikiria. Sisi tushatoka kwenye mfumo wa kuangalia mchezaji mmoja na kumtegemea mchezaji mmoja. Tumeshatoka huko. Ushanielewa? Yanga imetoka kumtegemea mchezaji mmoja. Yaani mchezaji mmoja huyo kama tunguli. Sisi tushatoka huko. Wao wana mifumo wa kizamani kuimba mchezaji mmoja.
Huwezi kumkuta leo hii Baka anamkaba mchezaji mmoja hata siku moja ukuti. Duniani kote mpira huo sasa hivi hamna kumkaba mchezaji mmoja. Yaani sisi sasa hivi huwezi kusikia Kibwana Shomari eti tunamwambia bwana umemwona yule asitembee. Sisi Yanga sisi. Yaani tukamng'ang'ania mchezaji mmoja asitembee. Sisi hii dabi tunaichukulia kama mechi zingine kupata pointi 3 ili tuwe mabingwa. Ushanielewa? Mechi kama zingine kwamba tunaenda kucheza, tukipata pointi 3 tunazifumbata, tunaendelea kuwa kutetea nini ubingwa wetu wa 31. Kwa hiyo wasitaki kututoa mchezoni na figisu zao wanazozifanya. Maana tumesikia sasa hivi mpaka mashabiki wanafungiwa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwa